Wa 12 mwaka 2025 nilipokuwa katika hospitali yetu ya taifa pale Muhimbili. Na niwafahamishe viongozi wa taasisi, mkurugenzi wa taasisi ya saratani ametekeleza maelekezo yangu kwa 100% yote, maelekezo yote kwa 100%. Yako ambayo sitayasema hapa, lakini hili la PET scan ninaomba niliseme ili wanahabari waweze kulifahamu kwa ufasaha zaidi. Mashine hii imenunuliwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa gharama karibu bilioni 20, bilioni 18.7, karibu bilioni 20. Na kwa Afrika Mashariki na Kati ziko mashine tatu tu Afrika Mashariki na Kati. Na kwa Afrika Mashariki zipo mashine nyingine kama mbili za aina hii, lakini zisizofanana na aina hii. Hii ni mashine ya kisasa zaidi, mashine bora zaidi, ambayo tofauti na mashine nyingine walizonazo mataifa mengine ya Afrika Mashariki, mashine mbili walizonazo, mashine hii tulionayo hapa nchini ya PET scan yenyewe ina uwezo wa kuzalisha dawa tiba. Huu ndio upekee wa mashine hii tofauti na mashine nyingine walizonazo mataifa mengine. Lakini mashine hii ni mashine ya kisasa iliyonunuliwa hivi karibuni mwaka 2022, tofauti na mashine za wenzetu zilizonunuliwa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo tunaposema upekee wake tunamaanisha hivi. Upatikanaji wa mashine hii na utekelezaji wa maelekezo yangu kwamba mashine hii ninataka ianze kufanya kazi mara moja, na utekelezaji wa maelekezo haya inatuondoa Tanzania katika mataifa ambayo tulilazimika kuwasafirisha wagonjwa kwenda India. Kwa tamko langu la leo la kuizindua mashine hii kwamba sasa Tanzania tumekata safari zote zilizokuwepo nchini za kupeleka wagonjwa nchini India kwenda kuingizwa kwenye mashine hii ili kufahamu ugonjwa umeanza lini, ugonjwa uko wapi, na historia ya ugonjwa na mambo mengi ambayo tayari nimekwisha yazungumza wakati naizindua mashine hii.